Bilioni 117. Na ndio nimesema ili kuokoa hizi kampuni ya sukari, nimesema ya kwamba hiyo bilioni 117 tutaifutilia mbali kama serikali ya Kenya. Na tayari nimepitisha katika baraza la mawaziri na tayari imepitishwa kule bunge, na sasa madeni hiyo yote imefutiliwa mbali, ndio tuanze upya. Nyinyi mnanielewa? Na kwa sababu tumeondoa the biggest stumbling block to the development and transformation of our sugar mills, mimi sasa nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba tutafanya mpango, na tumekubaliana na governors wenu, tumekubaliana na wabunge wenu on what we are going to do so that we can make sure that mambo ya kilimo ya sukari, mambo ya kilimo ya miwa inafanywa kwa njia ambayo itafaidi wananchi na itatusaidia pia kuhakikisha ya kwamba viwanda zetu zinaendelea vizuri na vile vile tunapata mambo ya sukari ambayo imezalishwa na wakulima wa taifa letu la Kenya. Mimi nitarudi hapa hivi karibuni kwa sababu mambo ya miwa ni mambo ya muhimu, and I committed myself that I am going to sort out this problem of mambo ya miwa, kwa sababu hii miwa imesumbuliwa sana na watu wachache, watu wakora, matapeli na watu ambao wanajifanya wajeuri na wafisadi. Na vile nilitangaza kule Mumias, niliwaambia hawa watu wakora, wafisadi na watu wa bure ambao wanataka kuendelea kuteka nyara biashara ya miwa, niliwaambia mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Hawa wakora wote na wafisadi mambo yao ni matatu. Aidha wahame Kenya, waende jela, ama waende wapi? Basi sawa sawa. Nyinyi kumbe mnajua. Si namna hiyo?